Mbunge wa Jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham amewatembelea wagonjwa katika hospitali ya Ulanga na kushiriki katika zoezi la kufanya usafi pamoja na kuwafariji wagonjwa hao, huku akiangalia zaidi namna ya kuendelea kutatua baadhi ya changamoto zinazokabili hospitali hiyo.
Niliyoko mbele yenu ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ulanga, nafikiri mnafahamu. Nikasema nipite niwasalimie, lakini pia nitambue na changamoto ndogo ndogo ambazo zinawakabili. Lakini kwenye safari yangu pia nimeongozana na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Morogoro ambaye tumeongozana naye, lakini pia tumeongozana na viongozi wa CCM wilaya ya Ulanga, wote tuko nao. Wasema tupite, lakini tumeona changamoto, lakini nimesema niwape pole kidogo na hizi zawadi nimewaletea ili kwa ajili ya kuwafariji, lakini pia kujua zaidi, kujua changamoto ambazo zinawakabili. Tunajua tuna changamoto nyingi sana. Tunajitahidi kuzitatua taratibu taratibu, haziwezi kuisha, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuona kama tunaweza kufika mahali changamoto zikapungua. Kwa hiyo niseme poleni sana, lakini pia tutazidi kuwatembelea kuhakikisha kwamba hizi changamoto tunazijua sisi viongozi wenu ili tuweze kuzitatua. Sawa jamani? Poleni sana.
Naye mwenyekiti wa CCM Morogoro Bi Dorothy Mwamsiku amemshukuru mbunge wa jimbo la Ulanga kwa kushirikisha viongozi wenzake katika kutatua changamoto za wakazi wa Ulanga na kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu.
Ninawapongeza katika siku hii ya leo kwa jambo hili ambalo mmekusudia kulifanya mahali hapa. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ametualika viongozi wake wa Chama cha Mapinduzi mkoa kuja kushirikiana naye kwenye kufanya mambo ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Ulanga. Walikuwa bungeni, na baada ya kutoka bungeni chama chetu kinawatuma warudi kwenye majimbo yao waje wawatumikie wananchi. Na mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mnyamwezi wa jimbo hili Chama cha Mapinduzi kimewaletea Salim. Chama cha Mapinduzi kimewaletea madiwani ambao wako hapa kwenye kata zenu. Kwa ujumla wao wanaunda baraza la madiwani, wanaipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi leo tumeitwa na mheshimiwa mbunge, tuko hapa ngazi ya mkoa, wako hapa ngazi ya wilaya, wako hapa madiwani wenzie. Manake kwenye halmashauri mbunge akishakanyaga na yeye ni diwani, ila ni diwani asiye na kata. Mheshimiwa mbunge ni mtu mwenye shukrani. Unapopewa kitu sema asante. Na ametuita sisi viongozi wake wa chama tuje tumsikilize yeye akisema asante kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hivyo basi mimi nikiwa msaidizi wake nimekuja kusikiliza shukrani za Wanaulanga katika mambo anayoyafanya ya kuleta maendeleo katika taifa letu, katika mkoa wetu na katika jimbo la Ulanga. Lakini yote ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu Samia Suluhu Hassan. Jambo la mama ni jambo letu. Jambo letu ni jambo la nani? La mama. Mama gani? Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye!
Wakati mbunge Salimu akitoa majibu ya changamoto zinazoikabili hospitali hiyo ya wilaya ya Ulanga zilizowakilishwa na mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa hospitali hiyo Bi Halima Mbumi.
Changamoto ya kwanza hospitali hii ni wauguzi, madaktari na manesi. Tuna madaktari wachache kulingana na wodi kama mlivyotembelea kuziona, hawakizi mahitaji ya wagonjwa. Manesi hawana muda wa kupumzika. Akiingia asubuhi anatoka saa 2, kwa saa 8 naye hajulikani kwa sababu wako wachache sana. La pili, Mheshimiwa Mbunge, hii ni hospitali. Kweli tunaingiliwa na nyani mpaka maudini, kitu kama hiki hakiwezekani. Leo wameona aibu nyani kukaa kwenye mti ule.
Mama, ngoja ngoja kwanza mama, taratibu kwanza.
Ndio baba.
Nyani unafikaje hapa?
Wanavuka, tuna msitu wa Kasita ambao ni msitu mkubwa sana, ndio.
Ah, kule.
Wanavuka kuja huku. Ule mlango ukibaki wazi kidogo tu ameshaingia ndani. Wanaingia, wanafungua kabati, wanabeba vyakula, wanabeba nguo.
Wanaondoka nazo. Saa hizi wameona aibu kuingia kwa sababu watu wako wengi, mti wao ni na mheshimiwa mbunge, ni kitendo cha aibu.
Na mheshimiwa mbunge yupo.
Nisikia Mheshimiwa mbunge, hospitali hii ina mali nyingi za serikali, ulinzi ni mdogo. Hospitali nzima tuna mlinzi huyu mmoja. Naomba mkitoka mtembelee kliniki mkaangalie mali za serikali zilivyo. Hospitali iko uchi, mheshimiwa mbunge. Tunahitaji fensi haraka sana sana sana. Tuna mashine ya kufulia nguo, ile ni gharama kubwa kweli, iko kule chini. Hivi mlinzi akakae kule, huku analinda nani? OPD tuna mifumo, kila chumba tuna mifumo. Mtu anaweza kaja na begi akabeba akaingiza kwenye mfuko akaondoka. Nani kumfunga paka kengele? Hakuna. Mheshimiwa mbunge, naomba ulipeleke bungeni. MSD wanatusumbua. Tunaagiza dawa, kama dawa hawana zile zilizopo wanazokosa waturudishie na auto stock ya serikali. Sasa tulishaambiwa na waziri kwamba tusisubutu kuagiza dawa kwa mzabuni bila kuwa na auto stock ya serikali. Naona tunaomba x-ray automatic kwa sababu sasa hivi maji ya kupigia picha, kusafishia picha ni changamoto XD na ni MSD. Zile karatasi za kumfanya mgonjwa apigie picha na zenyewe ni changamoto. X-ray hapa imeharibika toka tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka jana mpaka leo hatuna x-ray. Lingine, mheshimiwa mbunge, mapato ya hospitali ya ndani ni x-ray ya wilaya Ulanga. Hivi kweli nikamfaidisha mzazi mwingine wakati kwangu kuna msiba? Kitu hakiwezekani mheshimiwa mbunge. Naweza nikatoa machozi, naomba x-ray baba. Sifa ya daktari kuwa na tendea kazi. Lingine mheshimiwa mbunge, kitanda, mgonjwa anapokuwa yuko serious cha kumwekea dawa. Mimi sijui kusoma Kiingereza. Blood nini sijui wanasema wenyewe Kiingereza. Kitanda pale maabara hatuna kitanda, mgonjwa anapokuwa serious kabisa wamwekee damu, hatuna kitanda.
Yaani kile ambacho kinakaa maabara.
Kinakaa maabara ndio. Wenyewe wataalamu wanakijua. Tunaomba mheshimiwa. Lingine mheshimiwa mbunge, tunaomba oksijeni. Hospitali nzima ya wilaya tuna oksijeni tatu tu. Hivi kwa mfano nikidondoka hapa nitakiwa oksijeni hospitali, maanake mgonjwa huku naye amezimika, hamna oksijeni. Tunaomba vifaa kama hivi. Tunaomba tuletewe haraka sana. Mheshimiwa mbunge, kutoa shilingi 15,000, shilingi 5,000 kwenda Ifakara kufanya mazoezi na yenyewe ni changamoto. Tunaomba vifaa vya kufanyia mazoezi. Tunajua sisi tunalima kwenye mawe, tunagonga jembe kidogo tu kwenye jiwe. Migongo inatama kweli mgongo. Sasa hivi nikafanya mazoezi Ifakara. Mheshimiwa mbunge, kweli tunaomba vifaa hivi, tuletee na mtaalamu vifaa vya mazoezi tunaviomba hospitali hii hapa hii. La mwisho mheshimiwa mbunge, na kuomba kwa heshima na taadhima, tunaomba gari ya hospitali, ambulance. Si unajua hapa tuna wachimbaji wengi. Anaweza akatoka akafunikwa na fonga kule, gari hatuna, iko Lupiro. Hivi mpaka tungoje gari kutoka Lupiro ije hapa, huyu mgonjwa sikishazimika huko. Tunaomba gari ibaki hospitali hapa. Na kuomba mheshimiwa mbunge. La mwisho mheshimiwa mbunge, na kuomba sana, mmekuja tu hapa tutaka kusema. Mngemkuta mtu anasomba maji, anaingiza maudini. Hivi ile pampu kule chini naomba ifuatilie. Kutoka hapa naomba ifuatilie pampu ya kule chini, ile kule. Kwa nini maji hayapandi kuja huku? Hospitali ya wilaya kweli tusombe maji mdundiko. Huyu mtu anasomba maji, atasomba mara ngapi asombe maji aingize maudini?
Mbunge wa Jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, ambapo ameeleza kuwa suala la X-ray linashughulikiwa na litakamilika na kuongezeka kwa idadi ya watoa huduma katika hospitali hiyo.
Nafikiri ambao waliwahi kunisikiza nikiwa nachangia bungeni, hivi vitu vyote nilivizungumzia. Nilizungumzia swala la x-ray, nilizungumzia na swala la MSD, lakini nilizungumzia na swala la wauguzi. Changamoto ya x-ray ya kwetu tunaifahamu tangu nimeingia kwenye ubunge, lakini mimi niwaahidi tu mwaka huu hautaisha tutakuwa tumepata x-ray. Swala la wauguzi ni swala la serikali kuu, na nimelizungumzia kilio chetu nimekipeleka huko mbele na nilikaa mpaka na waziri tukazungumza, na ndio maana Mama Samia sasa hivi anajipanga kuajiri, anatoa ajira mpya. Kwetu waamini kwamba tutapata kupata tena wauguzi wengine, yani wahudumu wa afya. Hiyo ni changamoto ukizungumzia, ni changamoto ya Tanzania nzima. Yaani Tanzania nzima wauguzi ambao tunao ni asilimia, sidhani kama inazidi 50%.
Kwa hiyo ina maana sisi hapa wenyewe tuna upungufu wa zaidi ya 50% ya wauguzi. Kweli ni swala la serikali kuu, mimi nalifuatilia mbunge wenu na muamini kwamba nalifuatilia kwa sababu nimelizungumzia bungeni, tuamini kwamba Mama Samia anakuja kutatua changamoto hii. Lakini swala la MSD pia nilizungumzia. Swala la unalozungumzia mamangu hapa, kuna mikataba kati ya serikali kuu pamoja na MSD. Mikataba yao ndio migumu, na kitu ambacho nilizungumzia, inawezekana sisi tuna siri ambayo hatuijui kati ya serikali na MSD, na tulizungumza. Kwa hiyo serikali yenyewe wanatakiwa wakae na MSD, lakini kwa majibu ya waziri wa afya alizungumzia hata kwenye hotuba ya waziri wa fedha pia ilizungumziwa. Kwa hiyo tunaenda nafikiri tunaamini kwamba bajeti hii inayokuja changamoto hiyo inaenda kutatuliwa. Hili swala la ngedere wanaokuja hapa mpaka Odini sasa sijajua ili mimi nifanyeje. Fence itakuwa ndefu sana, wanaruka wale. Sijui, labda tujadiliane tuone tutafanyaje, maana ukiweka fence kwa sababu ile fence pale si anaruka. Labda tuweke sijui nini ambacho itaweza kuzuia, lakini nimelipokea na lenyewe pia taenda kulifanyia kazi.
Mbali na kutembelea hospitali hiyo, pia ziara ya mbunge iliendelea mpaka katika magereza ambapo mkuu wa magereza Lisungu Msumba amemshukuru mbunge huyo kwa kuwakumbuka na kuwatembelea, kwa kuwa kazi kubwa wanayoifanya ni kurekebisha jamii na hivyo changamoto walizonazo wanaamini kuwa zitafanyiwa kazi na mbunge huyo, pamoja na kushukuru kwa magodoro na mahitaji mengine waliopokea kutoka kwa mbunge huyo.
Kwanza mimi binafsi kwa niaba ya Jeshi la Magereza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Ulanga kwa kupanga na au kutenga siku maalum kwa ajili ya kuja kututembelea sisi kama magereza. Tunachoamini ni kwamba sisi Jeshi la Magereza kazi yetu kubwa ni urekebishaji wa wanafunzi ambao kimsingi wamekinzana na sheria. Lakini tunaamini pia swala zima la urekebishaji sio swala la Jeshi la Magereza tu, bali ni jamii kwa ujumla. Kwa alichokifanya Mheshimiwa Mbunge leo kutembelea ni kwamba amekuja kuleta sasa changamoto nyingine ya kijamii kwamba na yeye ni sehemu ya nini? Ya urekebishaji. Kwa hiyo hilo kwanza tunalishukuru. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sababu hawa watu walioko ndani huku, si ndio, pamoja na kwamba wameikosea jamii, lakini bado wana mahitaji ya lazima ya kibinadamu na ambayo mojawapo ni kutembelewa, wawe na ndugu au hata viongozi. Kwa kitendo alichokifanya Mheshimiwa Mbunge, ametimiza jambo la kisheria ambalo kimsingi na yeye ni sehemu ya watu ambao wanaruhusiwa kutembelea ndani ya magereza. Kuhusiana na changamoto zipo, na bahati nzuri kwa upande wa wanafunzi wamezungumza, lakini kwa upande wa gereza au uongozi wa gereza wamezungumza na amezipokea. Kile kitendo tu cha kuja na kupokea changamoto tulizonazo, tunaamini kabisa kwamba ataenda kuzifanyia kazi. Tuna zahanati yetu pale ambayo tumeijenga kwa nguvu zetu au nguvu za wadau. Yeye amelichukua. Hiyo kwetu sisi ni changamoto kwa sababu ile zahanati tunahitaji kumalizia. Lakini changamoto nyingine yeye tayari ameshazirekebisha, kwa maana leo ameleta vifaa mbalimbali, kwa mfano magodoro. Ameleta magodoro. Hiyo ilikuwa ni changamoto. Ameshaimaliza. Lakini pia ameleta mafuta kwa ajili ya matumizi, mafuta ya kula. Lakini pia ameleta mafuta ya kupaka, ameletea sabuni. Na hivyo vilikuwa ni changamoto kwa upande wa kiutawala, na ni vitu ambavyo kimsingi amevifanya na sisi kwetu sisi vimetusaidia sana.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Leo nilipanga ratiba ya kuja kuwatembelea wafungwa pamoja na mahabusu, lakini nimetoka ndani nimeambiwa naitwa wanafunzi, hawaitwi wafungwa kwa sababu wamekuja kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo tuna yale ambayo tumeyazungumza, lakini pia walipata nafasi wao pia kuja kuzungumza, walipata nafasi ya kutaka kuzungumza na mheshimiwa mbunge ambaye ni mwakilishi wao na hawa ni wapiga kura wangu, lakini waliniandikia risala yao na waliisoma ikiwa humu ndani. Kuna baadhi ya vitu wameviomba na mimi nimeipokea kama mheshimiwa mbunge, nitaenda kuifanyia kazi nione ni nini ambacho naweza kufanya kwa ajili yao. Lakini all in all nimeona kwamba wana mazingira mazuri, sio mabaya sana, wanaishi vizuri na hawana changamoto kubwa. Changamoto ni zile ndogo ndogo za kuwawezesha wao kufanya maisha yao ya kawaida, sometimes kupunguza zile stress, kwa maana ya kwamba wapate TV ya kuwa wanaangalia kupoteza yale mawazo, na hivyo ndio vitu ambavyo wameviomba. Kwa hiyo haya nimeyachukua pia, nitaenda kuyafanyia kazi nione jinsi gani naweza nikawasaidia.
Usajili, usajili, hakika umefika wakati wa usajili. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias mkoani Pwani imefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaoingia kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 kwa gharama ya shilingi 20,000 tu kupitia maeneo yafuatayo: kwa WhatsApp namba 0754 21 08 12, Maduka Msimbazi Center, Magufuli Bus Terminal, katika duka la stationery la EAC na katika ofisi za Radio Abudi Morogoro. Mitihani ya kujiunga na kidato cha kwanza itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 na tarehe 10 mwezi wa 10 saa 2 kamili asubuhi shuleni. Madarasa ya Preform 1 yataanza tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 12 kwa gharama ya shilingi 300,000 tu. Kiasi hiki ni pamoja na gharama ya chakula na bweni. Sullivan Provost imewekeza kwenye nidhamu, rekodi nzuri ya matokeo ya mitihani ya ndani na kitaifa, elimu ya stadi za maisha, lugha ya Kichina pamoja na michezo mbalimbali. Kwa sasa shule inapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 210 812 au tembelea katika tovuti ya shule ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Kwa mitandao ya kijamii ni Sullivan Provost Schools.